Naam, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Kwa kweli muulizaji ameuliza ulizo nzuri, ulizo nzuri, Allah mbarik. Ni kwamba Bwana Mtume alayhi salatu wassalamu kumwambia mama yetu Aisha radhiallahu ta'ala anha kwamba baada ya kuona huzuni usoni mwake alipoona kwamba ameingia katika hali ya kike na wao wako katika ibada ya hija, alihisi kwamba ibada sasa imemkosa au ameikosa kwa sababu atakuwa katika kizuizi cha baadhi ya ibada. Lakini Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, tatwiban li khatiriha, ili aweze kumtuliza, alimwambia asiwe na wasiwasi, afanye yote anayeyafanya haji isipokuwa tawafu. Na hivyo ilikuwa ni kumwashiria kwamba nia ambayo atakuwa nayo haitomziwia kuendeleza ibada zake za hija na umra bila matatizo. Ieleweke kwamba mtu akiingia katika ibada ya hija anakuwa na moja aina tatu za manasi. Kuna haju ifrad, haju qiran, haju tamattu. Akiwa ametia nia ya haju ifrad au haju qiran, hizi hija mbili, tawafu yake ya wajibu ni moja tu ambayo ni tawafu al-ifadha. Tawafu al-ifadha ndio huwa wajibu kwake, ile anayekuja kuifanya baada ya kutoka Arafa akateremka Mina, anateremka ile siku ya Eid kuja kufanya tawafu al-hajj, ile kwake inakuwa ndio wajibu. Ama hii tawafu ambayo anaifanya akiingia Maka, tawafu al-qudum, fa fi haqqiha inakuwa ni sunna, kwake ni sunna. Kwa hivyo atapoiacha haitoathiri kitu kwenye nguzo za hija. Ama ikiwa ni haji ya tamattu, kwa sababu anafanya umra kwanza kisha anafanya hija, ile tawafu anayoifanya inakuwa ni nguzo katika umra yake. Kwa hivyo ni wazi kwamba mama yetu Aisha radhiallahu anha imma alikuwa amenuia nia ya haju ifrad au haju qiran, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia if'ali ma yafalu alhaj ghaira an la tatufi bilbait, fanya yote atayafanya haji isipokuwa usifanye tawafu tu, kwa sababu tawafu kwa haki yake ilikuwa ni sunna. Tawafu kwa haki yake ni sunna, sio katika ile tawafu ya nguzo kwenye hija. Ndio maana akamruhusu kufanya hilo, na mama yetu Aisha kweli akafanya hivyo, akawa amefanya yani sa'i na mengineyo, lakini tawafu akaacha. Na ilipofika siku ya kwenda Arafati akaenda Arafati kama kawaida, na ilipofika zamu ya tawafu ifadha alikuja akakamilisha tawafu yake ya hija kama kawaida. Na ndio maana baadaye akasononeka kwa Mtume wetu Muhammad sallam akamwambia, ayarji'u an-nasu bihajjin wa umra wa arju bihajjin faqat, yani kama ilivyokuja kwenye Sunan Ibn Majah na katika Sunan, katika Sahihi Muslim pia. Aisha alimwambia Mtume sallama, watu wanarudia Madina na hija na umra, mimi peke yangu ndo narudia na hija peke yake. Maana yake hakufanya umra ule wakati alipofika Maka hakukamilisha umra kwa sababu alikuwa katika hali ya kike, ikawa ametia nia ya kwenda hija moja kwa moja, na kama alivyokuwa ameiweka pale mwanzo, umra yake maana yake haikukamilika wala hakukamilisha ile yani umra ya mwanzo, bali aliiacha kwa sababu ya udhuru wa damu ya hedhi. Kwa hivyo alivyokwenda haji, yani Arafa, na akateremka kuja kufanya tawafu ifadha, alikamilisha nguzo ya hija, wala umra kwake ilikuwa haikutimia. Baadaye aliposoneka akamwambia Mtume, watu wengine wanarudia Madina na hija na umra, mimi narudi peke yake na hija. Ndipo Mtume alayhi salatu wassalamu akamwamrisha Abdurrahman ibn Abi Bakr kaka yake atoke naye waende Tan'im ili akaweke nia ya umra, aje Maka afanye umra na yeye awe amekamilisha umra. Ikawa hiyo ni ruhusa pia kwa watu wa Maka au kwa wale ambao watakuwa na udhuru, waende katika eneo lile la Tan'im kwa ajili ya kuanzisha umra zao, waje Maka kwa kufanya umra kama alivyofanya mama yetu Aisha radhiallahu ta'ala anha. Kwa hivyo haiangushi nguzo ya hija, hapana, nguzo ya hija inabakia pale pale na ataikamilisha. Mwanamama wa Kiislamu akitokiwa na hali ya kike amekusha tia nia ya hija, asisononeke kwamba hija yake haitakamilika, aendeleze yale matendo ambayo anaruhusiwa kuyafanya, halafu tawafu atakuja kuilipa huko baadaye atapomaliza nguzo ya kusimama Arafa na akaja Muzdalifa.
Akaja Mina, atakuja kukamilisha ile nguzo yake ya tawafu ifadha na sa'i yake moja kwa moja kama alikuwa hakufanya sa'i hapo mwanzo. Kisha baadaye atapokuwa pale Maka akihitaji kufanya umra, atatoka aende Tan'im, ni mbali kidogo, kwenye umbali kama wa kilomita kama 8 au 9 ukitoka Maka mjini unakwenda sehemu ambayo ni Masjid Aisha ilivyoitwa kutokana na alivyokwenda kuhirimia pale. Alafu anahirimia upya, anapanda basi au teksi, anarudia Maka kuja kufanya umra upya tena ile ambayo alikosa kuifanya hapo mwanzo. Hivyo ndivyo itavyokuwa, wala hatufanya safari ya pili kutoka mjini kwake tena au nchini mwake kuja Maka kwa ajili ya kulipa hivyo, la, bali itakuwa ni kwa sura hiyo na kwa utaratibu huyo ambao tumeeleza. Wallahu a'lam. Naam.